Taarifa nyingine ambayo tunayo kwenye headlines kwenye kesi za mahakamani ni kutoka Moshi, kwenye Mahakama Kuu Kanda ya Moshi, ambapo Mahakama Kuu Kanda ya Moshi imehamia katika eneo ambalo shahidi wa 18 Jackson Kileo, ambapo alidai kwamba aliona mwili wa mtu ukiwa unaelea juu ya maji. Jana upande wa mashtaka uliomba mahakama kuahirisha ushahidi wa shahidi huyo ili leo waweze kupata fursa ya kwenda kuonyesha eneo ambalo shahidi huyo alidai kwamba aliona mwili huo ukiwa unaelea juu ya maji, ambapo leo hii kilichofanyika mahakama hiyo imehamia katika eneo hilo ambapo limeonyesha eneo ambapo mwili huo unadaiwa kwamba uliopolewa. Shahidi wa 18 Jackson Kileo aliongozana na mahakama hiyo kuelekea sehemu ambayo aliona mwili huo ukielea kwenye maji. Alipofika kwenye mto huo, wakati akiongozwa na wakili Omar Kibwana, alionyesha mahakama hiyo sehemu ya korongo ambapo mwili huo ulikuwa ukielea juu ya maji. Aidha, shahidi huyo ameiambia mahakama hiyo kuwa yeye akiwa upande wa pili mwili huo ulichukuliwa na askari pamoja na wananchi wengine ukaweka kwenye machela kisha kupelekwa kwenye gari la polisi waliokuja kuopoa mwili huo. Jana wakati akitoa ushahidi huyo, anadai kwamba baada ya kuona mwili huo katika eneo hilo lenye pori na korongo, alimtafuta balozi wa mtaa pamoja na kumtumia ujumbe mfupi mwenyekiti wa mtaa kwa ajili ya kumtaarifu kuhusiana na tukio hilo. Baada ya hapo aliwapigia jeshi la polisi simu na baadaye kushirikiana na jeshi la polisi kutoa mwili huo na baadaye kuweka kwenye gari la polisi. Lakini wakati wakiwa wanaendelea na maelezo hayo, na kutokana na kuwepo kwa kutokuelewana kuhusu swala la umbali uliokutwa mwili huo, upande wa mashtaka uliomba mahakama shahidi huyo aweze kufika eneo la tukio kwa ajili ya kuweza kuonyesha. Na kama unavyoona hapa ni baadhi ya maeneo ambayo shahidi wa 18 na 19 wameweza kuonyesha baadhi ya matukio mbalimbali yanayodaiwa kuhusika kwenye mauaji ya mwanafunzi huyo wa shule ya Scholastica. Ayo TV pamoja na millardayo.com endelea kufuatilia na kukupa update zaidi kuhusiana na tukio hili. Mimi naitwa Godfrey Thomas na hii ni Ayo TV.